Anapokuwa nyumbani huwezi kumtambua kama ni yeye mwanasoka wa kike machachari anapokuwa katika nyasi za kiwanja cha kandanda, na anapokuwa kiwanjani hata huwezi kugundua kama ni yeye mwanamke miongoni mwa wanawake wa Kiafrika wanaofanya majukumu yao ya nyumbani katika shughuli zao za kila siku. Na hapa sasa anajiandaa kwenda kuonyesha kipaji chake katika kiwanja.
Sio kwamba siwezi kucheza michezo mingine, huwa nacheza netball, nacheza handball, nacheza, lakini football ndo uko kwenye damu yani.
Amechagua maisha ya mchezo wa mpira wa miguu. Amewahi kuchaguliwa katika timu ya taifa ya Tanzania kutokana na kipaji chake cha kucheza soka lenye kuvutia, na ndoto zake ni kucheza mashindano ya kombe la dunia sambamba na soka la kulipwa. Lakini safari yake inakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Ni ile ya kuitwa labda dume jike, huwa kiukweli kwa mimi binafsi siipendi, kwa sababu mi ni mtoto wa kike, hicho ni kipaji changu, kitabaki kuwa kipaji tu.
Fatma kwa sasa anatafuta mawakala watakaomtambulisha kwenye soka la kulipwa ili atimize malengo yake, kuwasaidia mamia ya wasichana wanaocheza mchezo huo na wanaokabiliwa na changamoto kama za kwake, kwani anaamini kufanikiwa kwake kutaleta hamasa kwa jamii yake, ikiwemo wazazi kuwapa fursa watoto watimize ndoto walizozichagua.
Natamani siku moja niwe kama Ronaldo, kwa sababu ni mtu ambaye anapambania klabu, nchi yake, hivyo.
Licha ya changamoto anazozipitia Fatma, kamwe hajakata tamaa, ingawa kwa sasa bado anacheza katika ligi ya wanawake nchini Tanzania, ingawa anaamini soka la wanawake halijapata umaarufu nchini humo.
Ukweli mimi ndoto zangu ni muda mrefu sana ni kucheza soka la kulipwa, yani hicho ndoto yangu ya kwanza kucheza national team imetimia na Mwenyezi Mungu amenijalia kwa hilo, na sijaishia hapo kwamba national team ndo mwisho. Nita fight kwa uwezo wangu pia na kwa kumuomba Mungu na mazoezi pia, ili nifikie ndoto zangu zile ambazo nimezipanga kucheza nchi nyingine tofauti na hii.